Lakini ya nguvu kabisa, mambo ambayo tunakumbushana haswa kama wewe ni mwamini katika huduma huu, najua mengi utakuwa unajikumbusha. Haleluya.
Amen.
Paulo anazungumza kwa ajili ya kukumbuka, yaani kurudia na kurudia. Ni salama kabisa kurudia hicho hicho kitu mpaka kikae kabisa. Kitu ambacho umekisikia sana kinakaa zaidi. Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wanajua vile ng'ombe hufanya? Ng'ombe huwa na, tutasema huwa analia ama na ng'ombe anatoanga sauti.
Yeah.
Anatoaje?
Mo.
Hivyo wewe ulijuaje?
Nilisikia.
Ulisikia kwa siku ngapi?
Mingi sana.
Very good. Hallelujah.
Amen.
So hatimaye ulivyoendelea kusikia hivyo ndio ilikaa. Ndio ilising, si ni kweli?
Yeah.
Ilikuwa downloaded kabisa. So ukiendelea kusikia na kusikia na kusikia habari njema ya Yesu Kristo, hivyo ndio inakaa kabisa. Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka tujifunze mambo machache kuhusu utakaso. Hallelujah. Tujifunze maneno machache kuhusu utakaso. Tujifunze maneno machache kuhusu utakaso. Neno la mambo utakaso ni fundisho naweza fundisha mwaka mzima. Haleluya.
Amen.
Lakini tunaweza tukajifunza machache tena kwa leo. Nataka tupate kufahamu kwamba maisha ya mwamini siku zote ni katika kujitakasa. Haleluya.
Amen.
Yaani maisha ya mwamini siku zote tunakaa katika utakaso. Haleluya.
Hallelujah.
Hatutakaswi, tutaona hii hali ya utakaso ni vipi. Maisha ya mwamini siku zote ni katika utakaso. Na huko na katika huo utakaso ni kwa neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Yaani utakaso, kwanza kabisa unaelewa tumetakaswa roho. Na mwamini ni roho, nafsi na mwili. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ikija kwa suala la nia, nia inahitaji kutakaswa kila mara. Haleluya.
Amen.
Nia inaoshwa kila mara. Nia inaoshwa kila mara, inakeuswa kila mara. Haleluya.
Amen.
Tunaweza tukasema kwamba maisha ya mwamini siku zote ni katika utakaso. Maisha ya mwamini siku zote ni katika utakaso. Na huko na katika huo utakaso ni kwa neno la Mungu. Ni kwa neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Ni kwa neno la Mungu. So mwamini ametakaswa tayari katika roho. Mwamini ametakaswa tayari katika roho yake kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Mwamini ametakaswa tayari katika roho. Mwamini ametakaswa tayari katika roho yake kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Mwamini amefanywa nini?
Ametakaswa.
Ametakaswa. Oi, hello. Mwamini amefanywaje?
Ametakaswa.
Wapi?
Katika roho.
Very good. Mwamini ametakaswa katika roho.
Roho.
Mwamini ni roho, nafsi na mwili. Haleluya.
Amen.
Mwamini ametakaswa tayari katika roho yake kwa damu ya nani? Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu sio iliyomwagika wapi? Kalvari. Haleluya.
Amen.
Damu ya Yesu ni lugha ya picha kuzungumzia uzima wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Ama uhai wa Yesu. Ama tunaweza tukasema ni Roho Mtakatifu ndani yetu. Haleluya.
Hallelujah.
Damu ya Yesu ni maisha ya Yesu. Damu ya Yesu iliyotutakasa sio iliyomwagika pale Kalvari. Damu iliyotutakasa ni yeye kukaa ndani yetu, ni yeye kuyatoa maisha yake ndani yetu. Haleluya.
Amen.
So tunaweza tukasema kwamba mwamini ametakaswa tayari katika roho yake kwa damu ya Yesu ambayo ni nini? Ni uzima wa Mungu ndani yake. Haleluya.
Amen.
Ama ni maisha ya Mungu ndani yake na ni mara moja tu. Haleluya.
Amen.
Mwamini ametakaswa kupitia damu ya Yesu ambaye ni uzima wake ndani yetu na ni mara moja tu. Haleluya.
Hallelujah.
Roho ya mwamini imetakaswa mara moja. Haleluya.
Amen.
Sasa utakaso aliyoufanya Yesu ni wa milele. Haleluya. Utakaso aliyoufanya Yesu ni wa milele, sio kama wale makuhani katika Agano la Kale. Haleluya.
Hallelujah.
Yesu hakututakasa kama vile ambavyo wa makuhani wa Agano la Kale walivyokuwa wanatakasa watu. Hapana. Yeye alitoa utakaso wa milele. Haleluya.
Amen.
Alitoa utakaso wa milele. Wale wa Agano la Kale tunajua kwamba Walikuwa wakiingia kila baada ya muda fulani kutoa sadaka ya utakaso wa dhambi. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wanatoa mara kwa mara. Ulikuwa hata nafikia kwenye semina mhubiri aligusia mambo yale. Haleluya.
Mm-hmm.
Walikuwa wana ukiwa na dhambi lazima upeleke nini? Sadaka. Haleluya.
Amen.
Uende utoe mnyama achinjwe, aidha kondoo, mbuzi ama fahali. Haleluya. So pamoja na kutoa sadaka kila baada ya muda, lakini ilikuwa haiondoi dhambi.
Hallelujah.
Wale watu walikuwa wanajiona kuwa wa dhambi. Haleluya.
Hallelujah.
Yaani licha kuwa walikuwa wanatoa sadaka mara kwa mara walipokuwa wanatenda dhambi. Maana ulikuwa tu ukitenda dhambi unafaa uende utoe sadaka. Haleluya.
Amen.
So licha kuwa walikuwa wanatoa sadaka mara kwa mara, hiyo sadaka ulioitoa haikuwafanya wajione kwamba wamekamilika. Haleluya.
Amen.
Walikuwa bado wanajiona nafsini mwao kwamba bado wako na dhambi. Haleluya.
Mm-hmm.
So ili walazimu wafanye mara kwa mara. Lakini Kristo alipokuja alifanya kitu cha utofauti, si kama makuhani wa Agano la Kale. Haleluya.
Amen.
Tusomee Waibrania 10, Hebrews chapter 10 verse 2 mpaka 4. Mtu mmoja anaweza kutusomea kwa haraka kidogo.
10.
Sitaki tuchukue muda hapa.
Waebrania.
Hebrews chapter 10 verse 2 up to 4.
Waebrania 10:2. Kama ndivyo, je, dhabihu asingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi.
So anasema kama ndivyo, je, dhabihu asingekoma? Ona, tunafaa tuelewe kitabu cha Waebrania ni kitabu ambacho nafikiri kulikuwa na mkokoro fulani. Ukisikia tu maneno haya unakuta kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa bado wameamini Injili lakini bado wanatembea katika mtembeo wa Agano la Kale. Haleluya.
Amen.
Kunakuwa na ile mfurutano. Kunakuwa na ule mfurutano, wanasema hapana, sasa tukitoa shida iko wapi? Tukitoa shida iko wapi? Tukichinja shida iko wapi? So unakuta mwandishi anajaribu kuambia hapana, anajaribu kufafanua wapate kuelewa tofauti ya Agano la Kale vile walivyokuwa wanafanya na tofauti ya kile Kristo amekifanya. Haleluya.
Amen.
Maana anawaambia kama ndivyo, je, dhabihu asingekoma kutolewa, kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. So licha kuwa walikuwa wanatakaswa na damu ya mnyama, bado walikuwa wanajiona wako na nini? Na dhambi.
Na dhambi.
Haleluya.
Amen.
Anasema nini? Number 3.
Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
So licha kuwa walikuwa wanatoa dhabihu ya kuchinja ili wapate ili watakaswe, bado kulikuwa na kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Mwaka.
Ehe.
Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Hiyo siko wazi. Hiyo siko clear.
Yeah.
Mimi nashangaa wenye bado wanachinja mpaka leo. Kabisa tu wamama wazuri unakuta wamekaa. Wasee wamekaa. Na kile wao wanafanya wanachinja, kama ni kondoo anachinjwa, mafuta inatolewa ndani. Yale mafuta ndio wanachoma pale kwa nini? Wanachoma kwa moto, kwa chiko. Halafu ule moshi kwani wanaojiita makuhani wa leo wale wanapuliza kwa watu moshi. Sema wanatakaswa. Really kabisa. Nasema kile najua na kuna najua chenye nasema kabisa. So namba 4 inasema maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa nini?
Dhambi.
Dhambi. Si iko clear?
Mm-hmm.
Iko clear kabisa. So damu ya nani inaondoa dhambi?
Na Yesu Kristo.
So inaona damu ya mafahali walitoa mara kwa mara na haikuondoa nini?
Dhambi.
Dhambi. Haya, watu wa Mungu, ona, nataka tuangalie hapa. Nina swali. Tuangalie hapa. Yesu, ona, Agano la Kale wamechinja mara kwa mara na bado haiondoi nini?
Dhambi.
Dhambi. Haya, Yesu alikufa mara ngapi?
Moja.
Yesu alikufa mara ngapi? So kama Yesu alikufa mara moja, so ni kwa damu ya Yesu dhambi inafanya nini?
Naondolewa.
So ina maana kwamba kama Yesu alikufa mara moja na hafi tena, inamaanisha aliondoa dhambi mara moja. Haleluya.
Amen.
Yaani haondoi leo kesho na Ukishaamini maana yake umefanya nini?
Imeondolewa dhambi.
Umeondolewa dhambi milele. Si kama tunapata.
Yeah.
Ona, hakuna dhambi kuondolewa pasipo kumwagika kwa nini?
Kwa damu.
Damu.
So Yesu alimwaga damu mara ngapi?
Moja.
So kama unaamini katika mauti na ufufuo wake, umeondolewa dhambi mara ngapi?
Moja.
Milele.
Milele. Haleluya.
Amen.
Mara moja milele.
So umeondolewa dhambi za nyuma, Za leo
Za leo, za milele.
Na zijazo.
mpaka na za kesho, kwa sababu sadaka ile bado inafanya nini?
Na
Inanena. Haleluya.
Amen.
Inaua uwezo. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
So ukishatakaswa unafaa ujione tena mwenye dhambi?
Hapana.
Pana.
Kwa sababu sadaka hii ina uwezo, ina nguvu ya kuondoa dhambi milele. Haleluya.
Amen.
Amen.
So sikia, utakaso aliyoufanya Mungu kwa kumtoa Yesu kuwa sadaka ya dhambi iliondoa dhambi zote, haikubakisha hata moja ndani ya mwamini. Haleluya.
Amen.
Ninapozungumzia damu ya Yesu kuondoa dhambi ndani ya mwamini na haikubakisha hata moja, nazungumzia kwa habari ya roho ya mwamini iliyozaliwa mara ya pili. Haleluya.
Amen.
Amen.
Roho ya mwamini iliyozaliwa mara ya pili ni safi, ina utukufu kama vile utukufu wa Mungu ulivyo. Haleluya.
Amen.
Yaani ukimweka Yesu hapa, ukamweka mwamini hapa, roho wana utukufu mmoja. Haleluya.
Amen.
Yaani maandiko yanasema tunafanana na yeye, kama yeye alivyo hivyo ndivyo na sisi tulivyo humu duniani. Haleluya.
Hallelujah.
So nasemaje? Damu ya Yesu ama kwa kupokea uzima wa Mungu ndani yako umepata utakaso, umeondolewa dhambi na hakuna iliyobaki ndani yako. Haleluya.
Amen.
Hebrews chapter 10, 6, 7, 8, 9, 10.
6 anasema 16.
Ehe.
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo.
Hizi mambo ambayo ya Agano la Kale, kumbe Mungu hakupendezwa nazo. Mungu alitaka imani. Ehe.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa.
Ehe.
Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. 9. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. 10. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso. Kwa utakaso.
Mmepata nini? Watu wa Mungu niwaulize. Mmepata ni kitu ambacho tutapata ama tumesha?
Tumesha.
So ni past tense. Tumepata, mmepata. Haleluya. So muamini amefanya nini?
Hallelujah. Amepata.
Ametakaswa.
Ametakaswa. So hautatakaswa, umetakaswa. Si kama inaingia.
Sana.
Tumefanya nini?
Tumetakaswa.
Tumetakaswa. Anasema katika mapenzi hayo mumepata nini?
Utakaso.
Utakaso
Mumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa nani?
kwa Yesu Kristo tu.
Wa Yesu Kristo mara moja. So kama mwili wa Yesu ulitolewa mara moja tu, na utakaso tulipata mara moja tu, na ni wa milele.
Tu.
Haleluya.
Amen.
So mtu aliyeamini kazi ya Mungu kupitia Yesu Kristo, yani kufa kwake na kufufuka kwake, ameondolewa dhambi zake zote. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Narudia, mtu aliyeamini kazi ya Mungu kupitia Yesu Kristo, yani kufa kwake na kufufuka kwake, ameondolewa dhambi zake zote.
Hallelujah.
So dhambi inaondolewa kwa wewe kuamini katika mauti ya Yesu Kristo pamoja na nini? Na ufufuo wa Yesu Kristo pamoja na kukaliwa ndani yetu.
Na ufufuo wake.
Haleluya.
Hallelujah.
So wewe siamini ufufuo wa Yesu Kristo alafu niambie Mungu anakaa mawinguni. Kama unaamini ufufuo wa Yesu Kristo, unakubaliana kwamba anakaa ndani yako. Haleluya.
Amen.
Ndio nashangaa kama utahubiri ufufuo wa Yesu Kristo alafu niambie Baba Mungu anakaa mawinguni juu. Siku zote Mungu anakaa ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Na hata kabla yeye kukaa ndani yetu alikuwa wapi? Duniani. Haleluya.
Amen.
Mungu hajawahi kaa juu, anakaa, amekuwa duniani siku zote. Ukisoma Genesis inasema Roho wa Mungu alikuwa wapi?
Juu ya maji ulimwenguni tu.
Juu ya maji. Kwenye vilindi vya
Ya maji.
na vilindi vya maji tunaona kwamba ni population ya watu wengi. Haleluya.
Amen.
So Roho wa Mungu amekaa siku zote duniani. Hajawahi kaa mawinguni, amekaa duniani siku zote. So hakuna mahali tunaenda. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hakuna mahali tunaenda. Tukifa si ni hapa duniani. Na kufufuka si ni hapa hapa tu duniani. So kama tangu mwanzo alikuwa duniani, so hatuko hapa duniani. Hatuokoki na kusema tunaondoka. Tayari sisi ni wenyeji wa mbinguni. Mbingu iko wapi? Duniani. So tamanio la Mungu kutoka mwanzo kwamba Mbingu iweze kutawala dunia tayari iko. Haleluya.
Amen.
Leo hii tunaweza tukasema kwamba mbingu inatawala dunia. Haleluya.
Amen.
Maana tayari tunaona Mungu na mwanadamu wameunganika pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ndio sababu tunaihubiri Injili. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukienda kumuuliza mwamini kwa habari ya dhambi zake, anatakiwa kujua hasipo tena.
Tena.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ukienda kumuuliza mwamini kwa habari ya dhambi zake, anatakiwa kujua nini?
Hazipo
Hasipo tena.
Asipo tena.
tena.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hasipo tena. Yeye sio mwenye dhambi tena, ametakaswa mara moja na milele.
Milele.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Najua ukienda kwa dini itakwambia pastor, unasema nini? Ati na unajua shida, atakwambia hivyo na yeye mwenyewe chenye anataka kukwambia dhambi hicho kimemshinda yeye mwenyewe, na ataambia watu wengine waache. Haleluya.
Amen.
So Biblia inasema, tusome 2 Corinthians chapter 5:17. Tunapozungumzia sister nani, Miss Hillary, tunapozungumzia mwamini ametakaswa, tunazungumzia kwa habari za roho, kwa habari ya roho ya mwamini. Roho ya mwamini haina dhambi. Hilo ndio unafaa ujue. Wakati mtu anaamini Injili, anafaa aeleweshwe kwamba sasa hauna dhambi tena. Kwa habari ya nini?
Ya roho.
Ya roho. Sizungumzii nafsi. Nafsi kuna sehemu ya nafsi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa habari ya roho hauna dhambi. Tukija kwa habari ya nafsi ndio ina kazi. Haleluya.
Amen.
Hiyo inahitaji utakaso wa kila siku. Haleluya.
Amen.
Inahitaji kurenew kila wakati.
Na neno la Mungu, si kwa juhudi.
Haleluya. Na neno la Mungu. Na si kwa juhudi, sio kwa kuomba Mungu, si kwa maombi. Ni kwa kusikia nini?
Neno.
Neno la Mungu. Huwezi ukaacha tabia mbaya kwa kuomba.
Ever.
Huwezi ukaacha wizi kwa pastor kukuwekea mikono.
Mm-hmm.
Wezi.
Hata kuwekea mikono, hata sijui wakuja mapishopu wangapi, wakuwekee mikono ya mapishopu ati wache kuipa.
Pamoja na miguu.
Huwezi. Huwezi acha ulevi kwa sababu wamekuwekelea mikono. Utaipa tu, utakunywa. Haleluya.
Mm.
Amen.
Kila kitakufanya uache ni nini? Ni kusikia kwa habari nini?
Neno la Mungu.
Njema ya nani?
Ya Mungu.
Ya Yesu Kristo. Hiyo ndio ina nguvu inayokutakasa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Anasemaje? 2 Corinthians chapter 5:17.
Nasema Wakorintho wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo.
Hata imekuwa mtu akiwa Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya nani?
Ya Kristo.
Kristo.
Ni ndani ya nani?
Ya Kristo.
Ndani ya Kristo.
Ni ndani ya nani?
Ya Kristo.
Huyo mtu amefanyaje?
Amekuwa kiumbe kipya
Ni ndani ya nani mtu anakuwa kiumbe kipya?
Ndani ya Kristo.
ndani ya
So tunapozungumza kwa habari kwamba tumetakaswa hatuna dhambi, tunazungumzia mtu ndani ya Yesu Kristo.
Kristo.
Hatuzungumzii wewe ukija kuniambia tuna dhambi tu tuna, wewe nitakwambia uko nje ya Yesu Kristo. Lakini walio ndani ya Yesu Kristo roho zao zimetakaswa, ni kiumbe kipya. Ehe.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa ya kale.
Mapya.
Pale anazungumzia kwa habari za nature, asili. Haleluya.
Amen.
Amen.
Azungumzii anaposema ya kale yamepita yamekuwa mapya, azungumzii kwamba ulikuwa unakunywa pombe ukaacha.
Azungumzii tabia.
Azungumzii tabia ama mwenendo wa mtu. Anazungumzia nature, asili ya mtu. Haleluya.
Amen.
Ulikuwa na asili ambayo ilikuwa katika dhambi. Wakati umekuwa ndani ya Kristo, una asili hiyo imekufa, sasa umepewa asili mpya ambayo haina dhambi. Haleluya.
Amen.
Anazungumzia nature. Haleluya.
Amen.
Anazungumzia nature, nature. Nature. So kuwa ndani ya Kristo ni kuwa kiumbe Oh, nataka tuseme kwa sauti.
Kipya.
Kuwa ndani ya Kristo ni kuwa kiumbe
Kipya.
Kipya.
Sivyo ndiye anatuambia.
Mm.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe
Kipya.
Kipya.
So kuwa ndani ya Kristo ni kuwa kiumbe
Kipya.
Kipya.
Kuwa ndani ya Kristo ni kuwa kiumbe
Kipya.
Kipya.
Haleluya.
Amen.
Na kuwa kiumbe kipya ina maana ya kale yamefanya nini?
Yamepita.
Yameondolewa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na kuwa kiumbe kipya ina maana ya kale yameondolewa. Tuko pamoja?
Hallelujah.
Kwa hiyo mwamini ukimuuliza kwa habari ya mambo aliyokuwa akifanya zamani, anatakiwa kujua yameondolewa, yeye ni mpya sasa, kwa sababu yupo ndani ya nani?
Ya Kristo.
Ya Kristo. Mambo ambayo, yani mambo ile nature, maana nature ndio inasaa kwa habari ya mambo ya kale. Haleluya.
Amen.
Mambo uliyokuwa unafanya, usinifu, mambo mengi uliyokuwa ukiyafanya yalikuwa yanasalishwa na ile asili. Haleluya. Na hiyo asili hauna tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So ukianza kunikumbusha mambo ya the past, nafaa nikwambie hayo hayapo tena. Haleluya.
Mm-hmm.
Maana sina hiyo asili, nina asili mpya ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sasa mwamini anaweza akakosea. Kweli si kweli?
Mm.
Kweli.
Mwamini anaweza akafanya nini?
Akosea.
Hapo nimetanganya.
Hapana.
Mwamini anaweza akafanya nini?
Akosea.
Anaweza akafanya mambo ya kale japokuwa yeye ni mpya. Haleluya.
Amen.
Licha kuwa ni kiumbe kipya, unaweza ukarudi ukafanya mambo ya kale. Unaweza ukakosea. Haleluya.
Amen.
Lakini litasimama jambo moja kwamba wewe ni mpya.
Kiumbe kipya.
Haleluya.
Mm-hmm.
Wewe ni kiumbe kipya. Mfano, mwamini anaweza kutanganya. Ni kweli?
Mm-hmm.
Kabisa kweli.
Ni kweli.
Ndiyo.
Maana Paulo anaposema mtu ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, hajasema amekuwa kiumbe kipya kwamba hatanganyi, haibi. Haleluya.
Amen.
Hakusema hivyo. Anazungumzia kwa habari ya asili. Umekuwa na asili mpya. Haleluya.
Mm-hmm.
Amen.
So hii asili mpya ama huyu mwamini ambaye ni kiumbe kipya anaweza akatanganya. Si anaweza akatanganya?
Mm-hmm.
Si anaweza akaiba na kufanya uchafu wowote ambao anaweza akafanya.
Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Lakini haiondoi kuwa yeye ni mwamini.
Mwamini.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwamini licha kuwa anaweza akakosea, haiondoi kwamba wewe si mwamini. Inapakia kwamba wewe ni mwamini kwa sababu tayari umeamini katika uaminifu wa nani? Wa Mungu.
Wa Kristo.
Haleluya.
Amen.
So atabaki kuwa mwamini. So atabaki kuwa mwamini, mtoto wa Mungu, kiumbe kipya, mwenye haki, mtakatifu, mtu aliyetakaswa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
So mwamini anaweza akakosea, anaweza akaiba, anaweza akatanganya, anaweza akafanya uchafu wowote ule, lakini anabaki kuwa ni aliyetakaswa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya. Oi, nasema hivi.
Hallelujah.
Ona, tabia inapatikana wapi? Kwenye roho ama kwenye nafsi?
Kwenye nafsi.
Sasa ona, tuangalie hapa wote tafadhali. Tuangalie, wacha simu kidogo, tuangalie hapa. Ona. Hebu nasema tuangalie hapa. Roho, nafsi, mwili. So mwamini ni roho kwanza, nafsi, mwili. Haleluya.
Amen.
Nafanya hivyo kwa ajili ya unajua ni kitu sifai kuseparate, lakini nafanya hivyo nataka unielewe. Sasa kilichotakaswa, kilichosaliwa mara ya pili ni roho. Haleluya.
Amen.
Nafsi ama nia haijasaliwa mara ya pili, haijatakaswa. Haleluya.
Hallelujah.
Hii wakati, ona, wakati umesaliwa mara ya pili roho, nasema hivi, kabla hujaamini Injili bado ulikuwa roho, lakini roho iliyokufa. Tuko pamoja? Si maandiko yanasema tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu.
Amen.
Ona, mtu ambaye hajaokoka ni roho iliyofanya nini?
Iliyokufa.
Iliyokufa, iliyo mautini. Kwa sababu haina nini?
Haina
Uzima wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa muamini ni roho iliyo hai.
hai.
Tuko pamoja?
Mm-hmm.
Kwa sababu imeamini nini? Uzima wa Mungu.
Milele.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama vile Mungu alivyo hai, muamini yuko hai katika roho.
Yes.
Sasa nafsi haijatakaswa na Mungu. Mungu ametakasa roho. Sasa nafsi ni kazi yako wewe ku make sure kwamba imekeuswa, imesafishwa kwa neno la nani?
La Mungu.
Sasa ona, roho imeokoka leo, imesaliwa leo mara ya pili. Nasema hivi, nataka tuangalie hapa juu. Oi, roho ndio hii imesaliwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Hii nafsi iko hapa, imesaliwa mara ya pili.
Bana.
Bado.
Wakati hii roho ilikuwa haijasaliwa mara ya pili, Wakati roho ilikuwa haijazaliwa nini?
Mara ya pili.
Mara ya pili ilikuwa imekufa, lakini imeamini kwa habari ya uzima, so iko hai. Nafsi imepaki, wakati imesaliwa mara ya pili, nafsi itabaki kuwa chafu, itabaki kuwa hii nafsi ndio imepepa ulimwengu, tabia zote. Nataka tuangalie hapo. Dada, ulilala wapi? Usingizi. Ona, hii ndio imepepa nini? Tabia yote. Tuko pamoja? Sasa hapa roho ikisaliwa mara ya pili, hii nafsi imepepa, bado itakuwa imepepa nini?
Tabia za ulimwengu.
Tabia za ulimwengu, falsafa, kila aina ya uchafu. Sasa huyu mtu akiokoka leo, akisaliwa mara ya pili leo, ni nini kimesaliwa mara ya pili?
Roho.
Roho.
So akitoka kanisani ataacha tabia alizokuwa anazifanya.
Bado. Hapana.
Kwa sababu gani?
Sababu nafsi haijasaliwa mara.
Nafsi sio hiyo iliyosaliwa mara ya pili. So bado ina nini?
Ina uchafu.
Ina uchafu, ina tabia yake yote. So ona, huyu amesaliwa mara ya pili, si kwa juhudi, si kwa kuomba, ni kwa kusikia habari za Mungu, za mauti yake na ufufuo wake, ndiye akasaliwa mara ya pili. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa uwesi huyu akishaamini mara ya pili, hakuna vile utaambia nafsi wacha kunywa pombe, wacha kuiba. Ukiambia itakubali?
Bado.
Tangu umesaliwa kutoka utotoni, so umekuwa ukifanya. So ni vitu vimekaa kweli, vimeshika mizizi, eh? So wewe mtu akikwambia wacha, unaweza ukaja.
Bado.
Hata nikutishie nikwambie nitakuchinja, nikikukuta, utaacha?
Tafanyia sirini.
Nikikutishia sitafanya mweupe, nitafanya wakati haunioni. Tuko pamoja?
Yeah.
Sasa hii nafsi tukisema muamini ametakaswa milele, hana dhambi. Ni nini hakina dhambi hapa?
Roho yake.
Roho.
Roho. Hakuna siku roho itapatikana katika, kwa sababu Mungu anakaa wapi?
Dhambi. Ndani ya roho.
Ndani ya roho. Na huyo Yesu ndiye sadaka. So wakati nafsi inakosea, inafaa ikumbuke nini?
Sadaka.
Iangalia hapo. Tuko pamoja?
Amen.
So nafsi siku zote inafaa iunganike wapi?
Hapo kwa roho.
Wakati unaona mtu anaongozwa kwa mwili, dada, ukiona mtu anafanya matendo ya mwili, manake ameruhusu nini? Nafsi kumtawala. Akaweka roho chini. Haleluya.
Amen.
Siku zote ambazo utaruhusu roho kuwa juu, nafsi itajifunza kutoka kwa roho. So nafsi inafaa ijitiishe kutokea wapi? Kwa roho.
Rohoni.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linakaa wapi?
Kwa roho.
Kwa roho. Haleluya.
Amen.
So nafsi inafaa ichukue kutoka wapi?
Kwa roho.
Roho imesaliwa kwa mbegu isiyoharibika ambayo neno la Mungu lidumulo hata
Milele.
Milele.
So neno liko hapa. So nafsi inahitaji kuakisi kutoka wapi? Kwa roho.
Kwa roho.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni bidii, ni juhudi yako kutafuta elimu ambayo ina uwezo na nguvu za kusaidia nafsi hii ipate kusafishwa. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Hallelujah.
So ni kwa bidii, ni kwa kujitoa kwako ku make sure nafsi yako imefanywa nini?
Imesafishwa.
Imesafishwa. Watu wengi baada ya kusaliwa mara ya pili, tulisema wanaenda katika shule za dhambi. Hawaendi katika shule ambazo zinafundisha kwa habari ya kile walichokipokea. Haleluya.
Amen.
Unaenda kwenye mahali kila siku unaambiwa wewe ni mwenye dhambi. Ona, narudi hapa. Kilichosaliwa mara ya pili ni nini?
Roho.
Roho.
So ukiita muamini mwenye dhambi, uko right?
No.
Bado.
Utakuwa right?
No.
Hapana.
Si ni uongo?
Mhm.
Maana muamini ako ndani ya nani?
Ya Kristo.
Hii roho iko wapi? Ndani ya Kristo. Hawezi akaitwa mwenye
Dhambi.
Dhambi.
kwa sababu ya nini? Ametakaswa, ameoshwa, amesamehewa, ameondolewa dhambi, na Mungu anasema hata sikumbuka dhambi zake. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mungu anasema hata sikumbuka dhambi
Zake.
Zake.
za mwamini. Haleluya.
Amen.
So tumesema mwamini anaweza akatanganya, anaweza akaiba na kufanya kila aina ya uchafu, lakini haiondoi kuwa yeye ni mwamini. Atabaki kuwa mwamini, mtoto wa Mungu, kiumbe kipya, mwenye haki, mtakatifu, mtu aliyetakaswa. Haleluya!
Amen.
Hiyo yote ni matokeo ya wokovu, na wokovu wa Mungu ni wa milele, sio nusu kwamba umeokolewa leo kesho haupo tena. Hapana. Haleluya.
Amen.
Mungu hajakuokoa leo ati leo uko kwenye ona dada, hii mambo watu wanasema hivi ati roho anaingia, ukitenda dhambi ameondoka. Ukitubu, kutubu kuo unasikia ati unakiri, nimesema nimekosea hii, nimekosea hii, alafu anarudi. Ukikosea sasa, alafu wanatutanganya, wanatuambia ukiendelea kufanya dhambi ya makusudi, sasa anaondoka kabisa na anasema sitarudi tena. Sisi ni udanganyifu kabisa huu. Maandiko hayana ushahidi wa hilo. Haleluya.
Amen.
Maandiko yana ushahidi mmoja tu, unasema kwamba tumetakaswa milele, tumekaliwa na Roho milele, sisi ni nyumba ya Mungu. Haleluya.
Amen.
So kinachomfanya mwamini akose ni kutolipa neno la Mungu kipaumbele. Haleluya.
Amen.
Kitu kinachosababisha mwamini aingia kwenye makosa ni kutolipa neno la Mungu kipaumbele.
Kipaumbele.
So tunaishi katika dunia ambayo imejengwa katika udanganyifu, iliyotawaliwa na dhambi, ni katika mifumo, falsafa, elimu mbalimbali zinazoenda kinyume na neno la Mungu. Si ni kweli?
Mm-hmm.
Hii dunia tunakaa ndani, tunaelewa imejengwa, yani imejengwa katika nini? Katika udanganyifu, imetawaliwa na dhambi, ni katika mifumo na falsafa ama elimu mbalimbali zinazoenda kinyume na nini? Na neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Mambo mengi hapa duniani, vitu nyingi zinaenda, tumechangamana. Kuna vitu zinapinga neno la Mungu. Kwa hiyo mwamini asipojengwa katika neno, itakuwa ni rahisi sana kufuatisha namna ya dunia hii kuliko yule aliyejengwa katika neno la Mungu. So mwamini ambaye amejengwa katika neno la Mungu ni bora zaidi, kwa sababu hatafuatisha namna ya dunia hii. Haleluya.
Amen.
Kwake inakuwa ni heri. So kama waamini tunatakiwa kujifunza neno la Mungu kila siku, na matokeo ya kujifunza huko ni kutakaswa au kusafishwa nia zetu. Haleluya. Ndio nikasema kuna utakaso kila siku, kila wakati tunaposikia neno la Mungu, kuna utakaso unaosafisha nia zetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna utakaso unaosafisha nia zetu. Kuna utakaso unaosafisha nia zetu. Paulo anasema vyema katika Warumi 12:1. Tusomee. Romans chapter 12 verse 1. Warumi 12:1.
Warumi 11:1 na 12:1. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Na ya pili,
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
bali mkeuswe. So Paulo anawasihi waamini waitoe mili yao kuwa dhabihu iliyo hai.
Hai.
Ina maana kwamba kuna dhabihu isiyo hai.
Hai.
Tuko pamoja?
Amen.
Maana mtu anasema itoeni mili yenu kuwa dhabihu iliyo hai, ina maana kwamba kuna maana ama ina maana kwamba kuna isiyo hai. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Hiyo dhabihu iliyo hai ni takatifu ambayo inampendeza Mungu na ndiyo ibada yenye maana.
Hallelujah.
So ina maana pia kuna ibada isiyo na nini?
Na maana.
Na maana. Haleluya.
Amen.
So unawezaje kutoa mwili kuwa dhabihu iliyo hai? Jibu ni hili hapa, mstari wa pili. Anasema, yani nauliza hivi, unawezaje kutoa mwili kuwa dhabihu iliyo hai? Haleluya. Si amesema na wasii itoeni mili yenu kuwa dhabihu iliyo
Amen.
Hai.
hai. So nawezaje kutoa mwili wangu kuwa dhabihu iliyo hai?
Kwa kugeuzwa.
Jibu iko namba 2. Wala anasema nini? Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mkeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. So unaweza kutoa mwili wako kuwa dhabihu ni kwa kufanywa upya nia yako. So Unawezaje kutoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai?
Kwa
Kufanya upya.
Ni tumesema kufanya nini?
kufanya upya nia
Ni kwa kufanywa upya nia yako.
yako.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So katika kufanywa upya nia yako ni kutofuatisha au kutoenenda kwa namna ya dunia hii. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kufanywa upya nia yako ni kutofuatisha au kutoenenda kwa namna ya nini?
Namna ya dunia hii.
Ya dunia hii. Haleluya.
Amen.
Amen.
So matokeo ya kusafishwa au kutakaswa au kufanywa upya katika nia ni kupata kujua hakika mapenzi ya nani? Ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu.
Ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So wakati ambapo unafanywa upya nia yako, utafanya nini? Utajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu.
Ya kumpendeza.
Kujua hayo na kuyatenda hayo. Haleluya.
Amen.
Unajua habari ya mapenzi ya Mungu, unajua kile Mungu amekifanya, unajua hayo na unatenda hayo na unayaishi hayo. Haleluya.
Hallelujah.
So utakaso ulio nao mwilini leo ni kwa habari ya nia yako. Haleluya.
Amen.
Sio roho yako, kwa sababu roho yako imetakaswa mara moja tu. Haleluya. So utakaso ambao tuko nao kwenye mwili ni kwa sababu ya nia zetu.
Amen.
Haleluya. Nia ambazo zinatakaswa kila siku, nia ambazo zinapitia kwenye neno kila siku.
Hallelujah.
So ukipitia kwenye neno kila siku, nia yako inafanywa upya kila mara. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu hauta struggle nazo, kuna mambo hautang'ang'ana nayo. Neno lina nguvu. Haleluya.
Amen.
Neno linaua kiu. Neno ndio inamaliza hicho kiu kabisa. Haleluya.
Hallelujah.
So neno ndio dawa. Neno ni dawa kabisa. Haleluya.
Amen.
So mwamini anabaki kuwa ni aliyefanya nini? Aliyesamehewa, aliyetakaswa. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Anabaki kuwa yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Haleluya.
Amen.
So wakati wote unamuona muamini katika makosa, unafaa umtambue ndani ya nani?
Ya Kristo.
Ya Kristo. Umuone katika Kristo. Licha kuwa na mapungufu, licha kuwa anaweza akakosea, siku zote jicho lako linafaa limtazame katika Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Kumuona katika Kristo Yesu, utasimama na kusema kwamba ndugu yangu, wewe ni uliyetakaswa, wewe ni uliyesamehewa, umeondolewa dhambi, wewe ni mwenye haki, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni nyumba ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. So mwamini haitwi nani?
Hallelujah.
Mwenye dhambi.
Dhambi.
Anaitwa mwenye haki wa Mungu, aliyetakaswa mara moja na milele dhambi zote.
Haki. Moja. Na milele.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So nia inaweza ikakosea, lakini haipatilishi kuwa wewe umetakaswa. Haleluya.
Amen.
Kasi ya nia, wewe Mungu amekupatia neno lake, amekupatia dawa, amekupatia nguvu ya kugeuza nia yako. Haleluya. Ni wewe kujitiisha katika neno la Mungu la kweli.
Hallelujah.
Jitiisha pale, kaa pale, jifunze neno la Mungu kwa bidii. Ukikaa kwenye shule ambayo unaenda kanisani siku zote unaambiwa wewe mwenye dhambi sana. Angalia wiki kuanzia Monday makosa ngapi umefanya? Unakumbuka kwenye ulikuwa jana? Unakumbuka kwenye ulikuwa umesimama na yule kijana? Unakumbuka? Unajua, by the way, ukija kanisani ukasema hivi, nyinyi wanadada, unakumbuka kuna dada mmoja, unakumbuka kwenye ulikuwa kichana na yule ulikuwa chana na yule kijana. Obviously, lazima kwenye kanisa liko na wanarika, lazima kuna mwanadada alikuwa na kijana mmoja. Haleluya.
Amen.
Hauwezi kosa. Hivi ni vitu unaweza predict viko. We mama, unajua jana ukiwa na yule mama mwenzako mkichota maji, unajua mlikuwa mnamsengenya fulani. Ni kweli, ni vitu haviwezi kosekana. Ni maisha ya kawaida hapa duniani. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu hapa alipokuwa anatembea, ameona mtu amenunua kitu chake kizuri, akatamani. Hiyo ni dhambi, hautaingia mbinguni. Na kweli kutamani kuko, ama si jameni?
Mm-hmm.
Si huko.
Yeah.
Unaweza ona mtu amenunua kitu kizuri alafu unasema, ai, afadhali angekuwa mimi ambaye ningenunua hiki. Unajua tayari unaambiwa ni nini?
Ni dhambi.
Ni dhambi. So mbingu hufanyi nini?
Huoni.
Hiyo inaitwa shule ya dhambi. Yaani wanakufundisha kujua dhambi badala ya kujua Yesu Kristo. Tuliambiwa kwenye semina kwamba focus ya kanisa ni nani?
Kristo.
Yesu Kristo.
Kristo peke yake.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Si mavazi.
Wewe unasikia sijui ukishuka ni dhambi, ukivaa hivi ni dhambi, ukivaa longi ni dhambi, ukivaa kama Sister Judy hivi. Leo ningekutondoa, una bahati sana. Tayari ni dhambi. Unaambiwa kwa nini umevaa makwapa nusu, sijui mkinavaa nguo zingine zina mikongo nusu, hata ukitembea huko kwa vijiji mna seduce wanaume na mikongo nusu, tumbo cuts na mambo mengi sana, miniskirts. Hiyo ni dhambi, hamtaona Mungu. So tunaacha focus. Tukikuwa na focus Yesu Kristo, focus Kristo, basi kila kitu kitakuwa shwari. Haleluya.
Amen.
By the way, hatutakuwa na mikokoro makanisani. Kanisa litapona. Focus ni nani? Ni Kristo.
Yesu.
Na kama focus ni Kristo, ni nini tunajifunza? Alikufa akafufuka kwa ajili yetu. Haleluya.
Amen.
So alikufa kwa ajili ya dhambi zetu tulipokuwa tungali katika dhambi. Oh my God. Akafufuka ili kwamba sasa kwa kuamini tunakuwa tunahesabiwa haki katika yeye, tunahesabiwa haki katika damu yake, tunahesabiwa haki kutokana na maisha ya Kristo. Haleluya. Sasa tunajifunza kwa habari za mauti na ufufuo wa Yesu Kristo na kazi aliyoifanya na kila anachofanya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukijifunza hicho, hatutakuwa na mikokoro, hatutaingilia maisha ya watu, hatutaingilia biashara ya watu, mpaka mtu anakuambia kila cha kukula na kila cha kutokula kanisani. Kanisani unafundishwa namna ya kuvaa, ati hii ina maritati kama hii, hii maritati ina shetani. Kanisani unaenda kanisani, wanaanza kukufundisha sijui alama za shetani. Wanatoa focus, anafaa awe ni nani? Kristo, sio ati majina ya majini, majina ya mapepo.
Inasaidia nini?
Inakusaidiaje mwamini? Badala ya kukujenga inakuletea hofu. Haleluya.
Amen.
Unaanza kuhubiriwa vile umerogwa, bila maisha yako imekamatwa. Na ulikuja kanisani kama huko unajua, sasa unaambiwa maisha yako imekamatwa, ndio sababu unahangaika, ndio kwa sababu kuna mambo hayaendi, ndio kwa sababu vitu fulani hupati. Tayari hofu imeingia. Haleluya.
Amen.
Sisi tulitanganywa mpaka hizi alama. Tuliambiwa hizi alama ni za shetani, sijui hizi ni pembe mbili, sijui ni hii ndio pembe mbili hivi. Hii pembe mbili sijui ni ya shetani, sijui tuliambiwa vitu vingi.
Mhm.
Nikashangaa mpaka tukaambiwa ukae miguu hivi kama umekunja miguu kama Wahindi. Unakuwa umeform nyota moja inaitwa nyota ya kona tano inaitwa Baphomet. Inasimamia sana habari za uchawi na mambo kadhalika. Tukachoma manguo, tukachoma vitu ambazo ziko na alama yoyote. Ukiona jicho moja, ati jicho moja hili hivi ni alama ya shetani, monitoring spirit.
Na watu wanatoka hayo maneno.
Nikakuja kukuta, hebu chungu mtoto akiwa tumboni, ukiangalia picha wakikuchorea mtoto akiwa tumboni, kuna vile anakuanga amefanya alama fulani, si ni kweli?
Mm.
Yeah.
Fanana maharagwe.
Yaani unatanganywa kwa sababu hujui neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Ati kufanya salute. Tayari ile ni alama ujue. Hey, tukaishi kwa uoga na hofu. Lakini Bwana ametukomboa. Haleluya.
Amen.
Yesu ametutoa huko Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amesafisha nia zetu.
Amen.
Siku hizi alama kwako unaweza vaa nguo yote unataka kuvaa.
Hata utambui mambo ya alama.
Hey.
Bora tu nguo ni smart.
Bwana. Ulikuwa unaangalia nguo. Hata pelt tukachoma pelt tukasema ni alama ya nyoka.
Jeans tukaambiwa zinatoka underground. Nguo za jeans.
Chini kuna mafundisho inasema hizi chini zimetengenezewa underground by the way.
Kuna factory huko.
Ati huku chini ya maji. Na sisi tunajua wanaundia hizi vitu huku juu jameni.
Haki. Eh.
Kushuka hizi nywele mna twist twist. Wanaenda wanatoa picha zingine kwenye YouTube, kwenye mitandao. Hizo picha zimekaa zina manyoka manyoka.
Medusa.
So wakati mnashuka hiyo ni manyoka zinafanyia kwa kichwa hivi. Na wakati tu umeambiwa hivyo kichwa kilikuwa kikuumi, sasa kinaanza kukuuma kwa sababu umeamini una manyoka kwenye kichwa.
Yaani just imagine unaambiwa eti wakati wanacheza mpira kichwa yako imechukuliwa.
Jameni.
Inagonga wakati anagonga nayo mpira hivi inakuuma.
Ati. Sasa tuliambiwa hata kuwatch football is a sin. Yaani badala focus iwe ni Kristo, wameacha focus Kristo, wanakuhubiria mambo ambayo ni ya kawaida.
Ah.
Mambo ya kawaida.
Hii mikono hakuna siku mikono yako utalenga kufanya signs. Utastukia tu mpaka utafanyako hivi, wakati unaendelea kuongea unakuta umekunja. Hata hii tulikatazwa. Tumepitia mafundisho dada. Hii mnasemanga tu ba. Tumetoka mbali. Hati kufanya tu hivi. Hata hii ataona yani haifai.
High five.
Unakuwa unainua nini performance.
Hata ngota wakakataa. Corona ikaingia.
Wakaanza kungota.
Ngota walikuwa yenyewe walituambia ngota ni salamu si za Mungu.
Ila kuzimu.
Lakini wakati corona iliingia ikapita.
Hata inaendelea.
Salamu by the way, hata wakati wa Yesu wakati ule ama wakati wa wana wa Israeli kule, hatuoni kwamba salamu mara mingi ilikuwa ni salamu ya mdomo tu. Hata hatuoni kama tulikuwa na ishara ya mikono mara kwa mara. Ishara ya mikono nafikiria ni culture, eh?
Salamu ni tamaduni tu.
Salamu ni tamaduni. Kuna watu wanasalimiana tofauti. Kuna wale ambao for example ukienda UG kuna namna heshima, wanaheshimu watu kwenye salamu zao.
Kuna wale unabusu mikono ama unabusu forehead.
Yes, ni tofauti kila watu. Afrika sisi vitu hii yetu pia tuliika, nafikiria tuliika tu mahali ya kusalimiana hivi. Usifikirie ati wakati wa Yesu ungekutana na Yesu angekopea mkono hivi, maana ajui wanamfanyia hivi anakuuliza nini? Ukweli.
Hata mimi niliishi na wazee walikuwa ukienda kusalimia wanakubusu hapa.
Tunaona very good.
Msalimie.
Yeah. Yeah. So unaona makanisa mengine huwezi salimiana watu kwa mkono, ukifanya hivi ana kanisa limemka dini imemwambia kusala ni mbaya. Salamu unaweza fanya yani, hata unaweza kukaa miguu hivi tukasalimiana, unaweza tukakongana peka tu kidogo hivi, ishara ya salamu zetu kwako, si ni kweli?
Mm-hmm.
Nena habari ndugu, hata si lazima niinue mkono, lazima tu habari ndugu, ama nikuinulia mkono hivi, yani you can do anything, eh? Lakini sasa ukianza kutuambia hii ni ya shetani, hii wewe uliona shetani wapi? Shetani alianzisha salamu wapi? Eh? Focus ni nani? Kristo.
Yesu Kristo.
Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Na.
Akafufuka akiwa mwenye haki ili wote wamwaminio wafanyike kuwa haki yake. Haleluya.
Amen.
Nafikiri imekaa sawa.
Kabisa.
Kuna mtu ana swali? Yesu anatukuzwa. Amen. Tusimame.